Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vile Mungu hajasheki. Siku moja Mungu akamkumbuka Bishop Lai. I always use this example of Bishop Lai to encourage myself and encourage others. Mungu akabariki Bishop Lai, pesa zikateremuka. Mungu akasheki mbingu, Mungu akasheki mataifa, misaada zikaanza kuingia. Mungu akasheki bahari, mali yote ya bahari ikaanza kuingia kwenye kanisa la Bishop. Wakati huo alikuwa ni mchungaji tu, wakati alikuwa anafanya chini ya Bishop Kitonga. So he was just a pastor. Praise the Lord.
Amen.
Leo ndio tunamuita askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku moja hili neno ambalo tunaambiwa kwenye neno la Mungu likatendeka, ya kwamba kwa muda mfupi tu ambao umebakia, ninaenda kutikisa mbingu, ninaenda kutikisa mataifa, ninaenda kutikisa sehemu kame, ninaenda kutikisa bahari.
Amen.
Na mali zao zote zitakuja.
Amen.
Pastor Lai akatajirika. Redeemed Gospel Mombasa ilikuwa inaitwa JCC. Ikatajirika, utukufu wa Mungu ikarudi kanisani. And guess what? Watu wakaanza kurudi kanisani. And guess what? Waliokuwa wa kwanza kurudi kanisani ni wale waliokuwa wanakataa wakati huo. Wakati ambapo walikuwa hawaoni kitu, wakakataa wakienda. Wakati ambapo walikuwa wanakataa kwa sababu hawalipwi wakicheza keyboard. Wakati wale ambao walikuwa wanakataa, waimbaji wanakataa kwa sababu hawalipwi wakishamaliza kuimba. Wakati utukufu wa Mungu uliingia kanisani, wakaanza kufanya nini? Kurudi. Pastor Lai akawaambia, please, kama haukukuwa hapa wakati kulikuwa hakuna kitu, tuache na amani ye. Tuache tu tung'ang'ane na keyboard. Wacha tu tuimbe, keyboard inaenda huku na waimbaji wanaenda huku.
Amen.
Hakuna rhythm. Wacha tu tuendelee hivyo. Ikiwa ulikuwa hapa ukakataa ukaenda kwa sababu kulikuwa na ukame kanisani, na sisi pia Mungu ametuonekania. Hata leo hii ukikuja usikanyage kwa keyboard. And I was telling my people the other Sunday, 2 Sundays ago, nilikuwa ninawaambia a time is coming if you ever played this keyboard and you ran away, a time is coming when you come back, will chase you away.
Amen. Amen.
Takwambia tafadhali enda penye ulikuwa umeenda, penye ulikuwa unalipwa, nenda. Wachana na sisi, tumezoea shida zetu. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu uliona hakuna kitu,